Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama ilivyoada, nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini kubwa ni kushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii ili uweze kupata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea. Moja kwa moja tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni simanzi na mshtuko, mauaji Dar, mashuhuda waeleza mkasa mzima, risasi za rindima, watano wauawa, wananchi wapagawa, polisi wavamia nyumbani kwa muuaji usiku, waondoka na familia mzima kwa uchunguzi, utata wagubika dhamira ya muuaji, wataalamu wawapa mbinu wananchi kujikinga na mashambulizi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Samia awaonya polisi matumizi ya nguvu kesi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuitazame sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa maagizo 10 kwa polisi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ataka uchunguzi wa kina vifo polisi watatu na mlinzi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika Rais haimiza biashara na Zambia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. SMZ yataja faida hoja za muungano kutatuliwa. Habari katika ukurasa wa 19. Askofu Gwajima aja na jipya Ndugai kuamua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji ya kutisha ya askari polisi Dar, mauaji ya waua kwa bastora kisha kuchukua silaha zao na kuanza kufyatua risasi hovyo. Kinondoni yasimama polisi waonesha ukomavu nao wamdungua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia achoshwa kesi zisizo na mwelekeo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa bilioni 172 zimelipa madeni ya watumishi nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Huduma ya bima ya afya kwa wote kufanikisha huduma bora za afya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika mgogoro wa Nyandoto wakosa mwafaka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni utata mauaji Dar. Utata gani huo? Rais Samia awashukia polisi vifo watuhumiwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika ICU JKCI yazidiwa wagonjwa, Profesa Janabi asema hajawahi kushuhudia vifo vingi kama ilivyo sasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Gwajima agoma kukaa ahojiwa akiwa amesimama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo limeandika Yanga yafunguka kazi na Manara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe likipambwa na picha za matukio mbalimbali ya mauaji ambayo yametokea jijini Dar es Salaam. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Nipashe, ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mahabusu kusubiri upelelezi, Rais Samia ataka mabadiliko sheria, ataka watu washishtakiwe kama upelelezi haujakamilika, aagiza mahabusu ambao kesi zao hazina dalili ya upelelezi kukamilika waachiwe huru, na wale ambao Kuna uhakika wa ushahidi, upelelezi uharakishwe. Alipongeza jeshi la polisi kwa kufanikiwa kurejesha hali ya usalama kwa kudhibiti uhalifu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika majibizano ya risasi ya askari watatu mlinzi mmoja da ni baada ya polisi kutaka kumdhibiti mtu aliyekuwa analanda na bunduki barabarani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika askari 24,850 wapandishwa vyeo ndani ya serikali ya awamu ya 6. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika 18 Simba wanakiwasha tena Morocco. Ni akina nani hao? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Yanga balaa linakuja, Hersi sasa tamba, watabeba kila mtu, waja na jezi ya kishua, hajaanza mbwembwe, baba yake afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mastaa Jangwani wafunguka ishu ya Manara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Serie A kesho Ijumaa ni Verona versus Inter saa 3:45 usiku. Undani wa taarifa hii umeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Manara apewa kazi maalum Yanga, uzinduzi jezi kibabe, atupa kombora zito Simba, akabidhiwa vyeo viwili fasta Simba kazi wanayo. Yanga kwa Luis hakuna kinachoshindikana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba tupo imara atutetereki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sport Extra limeandika Simba jeuri tupu Morocco, Gomez awakomalia Kanut Henok. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Gazeti la Sport Extra limeandika Nabi matumaini kibao Yanga aeleza jinsi atakavyotusua CAF. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kutufollow katika akaunti zetu ambazo zinakwenda kwa jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini usisahau kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama kengele. Lakini pia acha maoni yako kwenye eneo la comment hapo chini, kile ambacho umekisikia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo.